Mungu ametupa nafasi ya mwaka huu.
When God gave this opportunity of this year,
Huu ni usiku wa chako ni chako.
this is the year, the night of yours is yours.
Kuna watu wengi
There are a lot of people,
hata hapa tulipo,
even here where you are,
vitu vyako vingi haviko kwako.
most of your things are not in you, with you.
Utajiri wako hauko kwako.
Your richness is not with you.
Mafanikio yako yako kwa watu wengine.
Your prosperity is with other people.
Afya yako iko kwa watu wengine.
Your health is with other people.
Kwa neema niliyopewa na kwa mamlaka,
By the grace and authority that God has given me, everything that belongs to you will be yours right now.
kila kitu chako kinakuwa chako sai. Kila biashara yako inarudi kwako sai.
All of your businesses are returning back to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikiliza.
Listen.
Hata kama kuna watu walikufanyia fitina kama Daniel kumweka kwenye tundu la simba,
Even if there are people who blackmailed you and put you in a pit of lions, expecting to take your position, today they will fall down and you rose in the name of Jesus Christ.
wakitegemea kuchukua nafasi yake, leo hii wao wataanguka, wewe utainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Chako lazima kiwe chako.
Yours must be yours.
Maisha yako lazima yawe yako.
Your life must be your life.
Afya yako lazima iwe yako.
Your family must be your family.
Nyumba yako lazima iwe yako.
Your house must be your house.
Ndoa yako lazima iwe yako.
Your marriage must be yours.
Mikono yoyote ya giza iliyokuwa inazuia usifaidi vya kwako inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Any hands of darkness that was stopping not food gaining in you, they will be destroyed in the name of Jesus Christ.
Tunapoamini, tunaamini kama tulivyoamini mwaka tulioingia kabla ya kuingia.
When we believe, we have faith in entering a year like we enter the year before we enter.
Bible inasema unapoomba kitu, kwanza unaamini kwamba umekipokea,
First of all, you believe that you have it,
alafu ndipo kinakuwa chako.
and then it becomes yours.
Kila kitu ulichomwamini Mungu mwaka jana, mwaka wa imani, leo kinakuwa chako katika jina la Yesu Kristo.
Anything what you have believed God in the year of faith, today will be yours in the name of Jesus Christ.